Unaangalia Juu Media.
Uchumi wa buluu ndio taa ya Wazanzibari.
Leo tulikuwa na mafunzo ya ukusanyaji wa kodi kutoka kwa ndugu zetu wa TRA ambao wamefika ofisini kwetu kufanya mafunzo kwa wahasibu wote ambao wanakusanya mapato pamoja na wafanyakazi wengine wa wizara. Mafunzo haya ni kwa ajili ya kutufunza kutumia mifumo ya ukusanyaji mapato. Kama tunavyojua, ukusanyaji wa mapato ni moja ya jukumu kubwa sana la serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mapato yanatusaidia katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo nawataka wafanyakazi wetu ambao wamepata mafunzo haya wasikilize kwa makini wataalamu wetu ambao wamekuja kutufundisha mafunzo hayo, ili na sisi kwa tuweze kukusanya mapato yetu vizuri kwa ajili ya wafanyakazi na kwa supplier mbalimbali ambao wanatoa huduma katika wizara yetu ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi.
Pato la serikali linategemea na linatokana na kodi za wananchi. Kwa hiyo malipo haya yanatakiwa yawe submitted on time, yawasilishwe kwa muda husika. Kwa hiyo bila ya kujua jinsi gani tunaweza kutumia huu mfumo, tunaweza kuchelewa maana yake katika kuwasilisha kipato hicho, pato hilo la serikali, na vile vile kuwezesha activity nyingine mbalimbali za kiuchumi, miradi na za kijamii ziweze kufeli katika serikali. Kwa hiyo sisi kama maofisa wa TRA tumeona moja ni jambo zuri sana na la uhakika kuweza kuwasili katika taasisi tofauti tofauti pamoja na wizara za serikali kuweza kuelezana jinsi gani huu mfumo unaweza kutumika na jinsi gani itakuwa ni rahisi na kukata zile challenge ambazo zilikuwepo tokea kipindi cha nyuma cha uwasilishaji wa malipo ya kodi kwa upande wa taasisi au serikali kwa ujumla. Asante sana.
Mafunzo yameenda vizuri, tumepata uelewa zaidi. Mwanzo kidogo tulikuwa tunasuasua katika utendaji wetu kwenye mfumo huu wa TRA, lakini kwa sasa hivi baada ya mafunzo haya kupata changamoto ambazo tulizokuwa nazo nyingi wametueleza, nyingi wamezitatua, na sasa hivi kidogo tuna uelewa mzuri wa utumiaji wa huu mfumo, na tunachotarajia kwamba makusanyo kidogo yatakuwa kwa wakati. Kwa hiyo baada ya kuwazuia wale masupplier au kuwakata masupplier na zile za PAYE ambazo tunazikata kwa maafisa wa serikali au watendaji wa serikali, kwa tutakuwa tunazisubmit kwa TRA.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.